Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Agha Media. Ni wakati mwingine tena upo nami mtangazaji wako Erasmina Emmanuel, na leo tupo na mwandishi lakini pia ni mwandishi wa Injili ambacho kinakwenda kwa jina la YESU KRISTO ni KIOO CHA KIONGOZI BORA NDANI YA KANISA. Atakuwa ni nani na anafanya nini na mengi zaidi atatujuza yeye mwenyewe, kwani tupo naye hapa leo.
Shalom, shalom Maranatha.
Karibu sana mwalimu na mwinjilisti. Kwa majina yangu naitwa Erasmina Emmanuel, upo nami mtangazaji wa Agha Media. Karibu kwenye chaneli yetu.
Wow, asante sana.
Kama ilivyokuwa awali, tumepata habari kwamba upo karibuni kufanya uzinduzi wa kitabu na inasadikika kwamba wewe ni mwalimu lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza au una experience ya uandishi wa vitabu. Wapenzi wetu watazamaji wangetaka kujua kwanza wewe ni nani, unajishughulisha na nini na ni umeanza kazi hii kwa muda gani, na mengi zaidi utazidi kutujuza kadri muda na wakati unavyozidi kuendelea. Karibu.
Okay, asante sana. Kwanza nipende kujitambulisha, majina yangu naitwa Joel Lwinga. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua shahada ya kilimo biashara na nimekuwa ni mwalimu kwa takribani sasa nadhani miaka 6, lakini pia nimekuwa mwinjilisti ambaye nimekuwa nikifanya huduma hii mikoa mbalimbali, na kwa sasa na bado mikoa mitano tu ambayo sijaweza kuifikia, lakini Mungu amenipa neema hii. Ninamshukuru Mungu kwa kibali na nafasi hii kuweza kuzunguka katika taifa letu la Tanzania, lakini pia kupitia ualimu na uinjilisti ambao Mungu amekuwa akinitumia katika mikoa mbalimbali, nilikutana na msukumo wa kuanza kuandika kitabu hiki. Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mwalimu wetu Joel Lwinga, mwandishi wa kitabu ambacho tunakwenda kukidadavua hivi punde. Ningependa kuwa na swali hili kwa mwalimu kwamba ni nini hasa kilimsukuma kuandika kitabu na ni nini hasa mahudhui ya kitabu hiki ambacho kinakwenda kwa jina la YESU KRISTO ni KIOO CHA KIONGOZI BORA NDANI YA KANISA. Kwa nini kichwa hiki katika kitabu hiki? Lakini nini ambacho kilikuwa msukumo wake mkubwa yeye kuandika kitabu hiki? Na ni kwa nini asingetumia dhana zingine za kufikisha ujumbe kwa jamii kama vipindi redioni, njia ya masimulizi, kufundisha ana kwa ana yeye pamoja na hadhira, akaamua kutumia fasihi andishi? Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana na nimepata maswali matatu. Swali la kwanza ni kwa nini YESU KRISTO kioo cha kiongozi bora ndani ya kanisa? Lakini swali la pili, nilipata wapi msukumo? Lakini swali la tatu nitalijibu hapo baadaye. Nikianza na kichwa cha kitabu chetu YESU KRISTO kioo cha kiongozi bora ndani ya kanisa. Cha kwanza nimeandaa kichwa hiki, YESU KRISTO kioo cha kiongozi bora ndani ya kanisa. Kwa nini kiongozi? Kila mahali kuna kiongozi. Hata mtu binafsi ni kiongozi. Pale ambapo unaamka, unapanga ratiba zako kwenda shule au kwenda kufanya kazi yoyote ile, we tayari ni kiongozi. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kilinifanya niweke kichwa cha YESU KRISTO kioo cha kiongozi bora ndani ya kanisa. Sasa kwa nini kuwe na jina YESU KRISTO kioo? Cha kwanza kutokana na nimejikita katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 30 kwamba nifuateni mimi, jifunzeni kwangu. Kwa hiyo kwa maana hiyo YESU KRISTO ni kioo. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa kanisa sasa, nikiachana na mtazamo wa kiongozi wa duniani au kiongozi wa serikali, nikijikita kwa kiongozi wa kanisa, ni kwamba mjenzi wa kanisa ni YESU KRISTO pekee. Kwa hiyo kiongozi yoyote ni lazima afuate maudhui yale ambayo Yesu aliyafanya. Ndio maana alipoondoka akasema kwamba jifunzeni kwangu. Kwa hiyo kama Yesu ni mwamba moto, tunategemea kwamba wafuasi wa Yesu na viongozi wote ambao wako chini ya mwamba ambaye ni YESU KRISTO watakuwa ni mwamba moto. Kwa hiyo sitategemea kwamba nitakutana na mtu ambaye ni mwamba geu, kiongozi ni mwamba geu wakati Yesu ni mwamba moto. Ndio maana halisi ya YESU KRISTO kioo cha kiongozi bora ndani ya kanisa. Kwa hiyo mzani halisi wa kumpima mtu au kupima uongozi ni kupima katika matendo ya YESU KRISTO. Alifanya nini na huyu kiongozi anafanya nini. Lakini sijalenga tu kwa kiongozi wa kanisa, nimelenga pia kwa viongozi mbalimbali, ikiwa wa serikali, lakini pia viongozi katika jamii, au pia nimewalenga katika kitabu hiki. Lakini nilijikita zaidi kwa Viongozi wa kanisani. Ndio maana nimeweka Yesu Kristo kioo cha kiongozi bora. Swali la pili nimeulizwa kwamba nilipateje msukumo. Msukumo niliupata nyakati mbalimbali ambazo nilikuwa nikienda kuhudumu makanisa mbalimbali. Bishop Israel amekuwa ni kiongozi bora kwangu, amekuwa akinituma makanisa mbalimbali vijijini. Nimekutana na changamoto nyingi za wazee wa kanisa na wachungaji, mara nyingi na mashemasi. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo zipo na zinalididimiza kanisa katika nchi yetu ya Tanzania na katika ulimwengu kwa ujumla, ikanipa msukumo mkubwa na nikawiwa toka ndani kwamba nilete suluhu ya tatizo hili ambalo limekuwa ni changamoto katika makanisa mengi. Ndio maana nimekuja na Yesu Kristo kioo cha kiongozi bora, nikitamani kwamba hizo changamoto zitapata ufumbuzi mara baada ya kukisoma kitabu hichi.
Asante sana mwandishi wetu wa kitabu Joel Lwinga. Kwa taarifa ni kwamba waandishi walio wengi wanalitazama tatizo ndani ya jamii ndio wanapata maamuzi au msukumo wa kuiandikia jamii ili kwamba kutoa suluhisho katika yale. Je, ni tatizo gani ambalo liliona katika kanisa kama jamii ambalo likakupelekea wewe kusema kwamba viongozi wanapaswa kumtazama Yesu Kristo kama kiongozi mkuu kwa wao kufanya utendaji kazi wao vyema ndani ya kanisa?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Cha kwanza, katika kanisa letu la Kristo hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania kumekuwa na sintofahamu nyingi sana kuhusiana na uongozi. Ni nani afanye nini na ni nani afanye hiki. Kwa hiyo kutokana na sintofahamu hii imepelekea kuwa na migongano mingi, na hii imetokana na changamoto ya wengi kutokutambua huduma zao, kusudi lao, lakini pia na karama ambayo Mungu amewapa. Lakini si hivyo tu, wengine wakipata ile miemuko ya msukumo kwamba wito huwa unakuja mara ya kwanza ukiwa na msukumo au muemuko wa kasi. Kwa hiyo inahitaji mtu ambaye ana maarifa ya kutosha kuhusiana na huduma, lakini pia kuhusiana na uongozi. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba mtu akiwa na karama fulani au akiwa na huduma fulani, basi yeye ana qualification au ana sifa za kuwa kiongozi. Hili si kweli, na ndilo linalosababisha changamoto kubwa ndani ya kanisa. Kwa mfano, watu wakiona kwamba huyu ni mwinjilisti anahubiri sana, labda anatoa pepo, wanatamani kwamba angekuwa mchungaji na yule mchungaji angeondoka kwenye ile nafasi. Kumbe huyu bado ni kiungo tu kama mwinjilisti ndani ya kanisa, inatakiwa asimame katika nafasi yake, lakini pia mchungaji yeye kazi yake ni kulea huduma na karama mbalimbali ambazo ziko ndani ya kanisa, inatakiwa aendelee kusimama katika nafasi yake. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa ya wazee wa kanisa wakiwa na uchu wa kimadaraka. Kwa mfano kama Balaam na Baraki, namna ambavyo ufahari umewapelekea wengi kwamba wanatamani kuwa wachungaji, wazee wa kanisa, wakiamini kwamba watapata chochote. Kwa hiyo changamoto hizi zimelipelekea kanisa kuwa katika sintofahamu na migogoro mikubwa. Lakini changamoto ya mwisho kabisa ni kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kanisa limekosa maarifa sahihi ambayo yatakuwa ni dira katika kuliongoza kanisa. Asante sana.
Asante. Mwandishi wa kitabu siku zote tunaamini kwamba analenga jamii fulani au analenga kundi fulani la watu. Wewe kama mwandishi wa kitabu hiki, ni jamii gani hasa ambayo umeikusudia kuifikishia ujumbe huu? Je, ni maeneo ambayo mwandishi anapatikana, yaani Dar es Salaam, au ni mbali zaidi, imevuka mipaka ya Dar es Salaam, na ni rika gani hasa au ni kundi gani la watu ambalo umelilenga wewe kama mwandishi?
Okay, asante sana. Cha kwanza ni kwamba jamii ambayo nimeilenga ni jamii ya Tanzania, Tanzania kwa ujumla, so mahali ambapo naishi tu Dar es Salaam. Kwa maana hiyo ninategemea kwamba hichi kitabu kitakuwa ni suluhu ya matatizo katika kanisa la Tanzania. Lakini si hivyo tu, sijalenga viongozi wa kanisa, nimelenga pia viongozi wa serikali, nimelenga pia viongozi wa jamii mbalimbali. Kwa maana hiyo, awali nilikuwa nina uwezo wa kununua vitabu vya Kenneth Hagin na kwenda kusambaza vijijini. Niseme tu kwamba jamii ambayo nimeilenga zaidi sana, ukiachana na general overview, ni kwamba nimelenga sana jamii ya makanisa ya vijijini. Kwa nini kijijini? Kwa sababu Makanisa mengi vijijini yamekosa maarifa sahihi ya kuliongoza kanisa. Si vijijini tu na mijini, lakini ambako kuna changamoto kubwa. Na katika research yangu kutembea makanisa mbalimbali, mimi kwa kipindi hichi ni outreach yangu ya 11, nitakuwa ninaelekea Tanga, lakini pia kupitia kuhudhuria makanisa mbalimbali ya vijijini nimeweza kujifunza kwamba hii jamii ina changamoto kubwa na natakiwa kufikiwa kwa nakala ya kitabu ambacho kitakuwa ni mwongozo sahihi wa kuliongoza kanisa.
Asante sana mwalimu wetu, na tungependa kufahamu kwamba alianza na usambazaji wa vitabu vya Hagin, lakini leo hii ameamua kuandika kitabu mwenyewe kwamba na yeye awe miongoni mwa walimu watakaofikisha ujumbe kwa jamii kupitia uandishi wa vitabu. Je, katika uandishi wa vitabu au katika kuanza kuandika kitabu hiki umekutana na changamoto gani hasa katika uandishi huu?
Okay, napenda nilijibu swali la changamoto nilizokutana nazo, lakini ningependa nijikite zaidi kwa nini nilianza kusambaza vitabu vya Kenneth Hagin ambavyo sikuviandika mimi. Cha kwanza nilikuwa ninatafuta kuwajengea watu shauku ya kusoma vitabu, kwa sababu Watanzania wengi hawapendi kusoma vitabu. Kwa hiyo nilianza mwaka 2018 kopi 80 za Kenneth Hagin na niligawa specifically katika mkoa wa Songwe, lakini pia wilaya ya Kilombero, Morogoro. Niliweza kujikita huko Njombe, Makambako, pia nilihusika katika kusambaza vitabu hivyo. 2019 kopi 100 na 2020 kopi 100 niliweza kufanya hivyo. Baada ya kuona watu wamekuwa na shauku, sasa nilipata msukumo wa kwamba nikiandika kitabu changu sitakuwa nimepoteza nguvu zangu bure. Nimekiandika kitabu ambacho nina uhakika ya kwamba nimewajengea watu mazingira ambao wana shauku ya kuvisoma vitabu. Baada ya kusema hayo, niweze kujikita sasa katika swali. Changamoto ambazo nimezipitia, cha kwanza ni kwamba nimekosa mtu ambaye anaweza, mtu specifically anaweza kuhariri kitabu na kufanya editing. Imekuwa ndo changamoto yangu kubwa sana katika uandishi wa kitabu. Lakini changamoto nyingine ni kwamba muda imekuwa ni changamoto kwamba ni wakati huo ambao ninategemea kuhitimu masomo yangu, una testi nyingi, una quiz nyingi, una maandalizi mengi ya kimasomo, lakini mimi nimekuwa nikifanya huduma, nina steward in Praise Season 5 His Majesty kwa sasa nimekuwa mshauri mkuu na kwa mhamasishaji mkuu katika event hii, lakini pia UDSM nina matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na outreach, yote yananitaka nifanye. Kanisani bado ni kiongozi, ni katibu wa charity, pia ni shemasi, lakini pia ni kiongozi wa wanavyuo. Kwa hiyo kubalansi, kuweka katika mzani sawa haya mambo yote imekuwa ni changamoto. Muda gani nitaandika kitabu, muda gani nitasoma, muda gani nitafanya kazi ya Mungu kanisani, lakini pia muda gani ambao nitaorganize event ya Steward in Praise Season 5. At the same time ninahitajika UDSM pia katika majukumu mengine. Hizo ni changamoto kuu mbili ambazo nimekutana nazo.
Asante sana na hongera sana kaka Joeli. Lakini kuna tatizo la kiuchumi, linasema tunaweza kusema tatizo la kifedha katika uandishi wa vitabu, unahitaji uwe na rasilimali pesa. Vipi kuhusu tatizo hili au kuhusu swala hili la kiuchumi la kifedha katika kusapoti huduma hii?
Asante sana. Namshukuru Mungu mpaka kufikia hatua hii, namshukuru tena kutokana na kwamba Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kila wakati ambapo nilitamani kufanya jambo fulani, basi niliendelea kuona mkono wa Mungu. Lakini bado ninayo changamoto ya kifedha. Kumbuka kwamba mimi ni mwanafunzi, nina mambo mengi na nimekuambia kwamba ninahusika katika maeneo mbalimbali ambayo yote yanahitaji michango. Ukisema Steward in Praise Season 5, ukisema Outreach Mission, ukisema kanisani charity, vyote hivyo vinahitaji ni pesa. Kwa hiyo nina changamoto ya kifedha ambayo kwa mfano nilitamani kwamba ningeweza kutoa kopi ya vitabu 1000, lakini sijaweza, nimeweza kufikia tu kopi 100. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo na ninaendelea kumwomba Mungu hata kama kuna wafadhili ambao wanaweza kujitokeza ambao wameguswa na hichi kitabu na kwamba kitawafikia na kuwasaidia jamii lakini pia na kanisa kwa ujumla, basi nitamshukuru Mungu kwa ajili yao. Asante.
Asante sana kaka Joeli. Mpenzi mtazamaji, kama unavyokiona kitabu hiki kinapatikana kwa njia ya Hard copy, yani ni kimekuwa printed. Sasa tungependa kufahamu kwamba kwa teknolojia sasa tulionayo tunaweza kuwa na aina nyingine ya kitabu hiki hiki katika mfumo mwingine. Je, kitabu hiki kinapatikana katika mwonekano huu tu au watazamaji wetu walengwa wa kitabu wanaweza kukipata kupitia njia nyingine tofauti na kitabu halisia?
Okay, asante sana. Mwonekano wa kitabu ni aina moja, lakini kitapatikana kwa hard copy tu, na kitapatikana siku ya uzinduzi tarehe 19 mwezi wa 6 2022 ni Calvary Mlalakuwa. Kwa hiyo ninawakaribisha wote, na ambao watakuwa mkoani basi nimekuwa na wachungaji wengi, lakini pia nitakuwa na agents wengi ambao watakuwa wanafika pia mikoani kwa ajili ya kusambaza nakala hii ya kitabu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mwandishi wa kitabu chetu cha Yesu Kristo Kioo cha Kiongozi Bora Ndani ya Kanisa. Kitabu hiki kama alivyokuambia hapo awali kwamba kitapatikana tarehe 19, kitaanza kutolewa nakala zake, na sehemu yetu ya uzinduzi itakuwa ni Calvary Mission Church Mlalakuwa. Muda wa uzinduzi utakuwa ni wakati gani?
Muda wa uzinduzi itakuwa ni saa 8 kamili mchana mpaka saa 11. Kwa nini muda huo? Kwa sababu watu wengi watakuwa wametoka makanisani na wataweza kupata nafasi ya kuhudhuria tukio hili. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, usikose katika tukio hili la uzinduzi wa kitabu hiki, kwani kama ulivyomsikia mwandishi awali anasema kitabu hiki hakitapatikana katika nakala whether ya soft copy au means nyingine yoyote isipokuwa katika hali ya hard copy kama ulivyokiona. Ni matumaini yangu kwamba mwandishi amelenga kuifikia jamii nzima, hivyo kitabu hiki tunategemea kitapatikana katika bei rahisi sana. Usipange kukosa, inaweza ikawa ofa yako siku ya uzinduzi. Karibu sana. Lakini katika kutimisha, mwandishi wetu, una neno gani la kuambia watazamaji wetu?
Okay, nina maneno mengi ya kusema lakini nitasema machache kati ya mengi. Jambo la kwanza ni kwamba pindi ukipata msukumo wa kuandika kitabu, anza, usiogope. Lakini jambo la pili ni kwamba kwa nini kitabu? Kwa nini nisiifikie jamii kwa njia ya redio, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya mafundisho? Cha kwanza ni kwamba kitabu kinaishi, lakini pia ni gharama yake ni ndogo kidogo. Kumbuka kwamba nimelenga zaidi wa makanisa ya vijijini ambayo yamekosa maarifa na wengi hawana TV, hawana redio, hawana kitu chochote. Kwa hiyo njia pekee ambayo ninaweza kuwafikia hao watu na kuhakikisha kwamba kanisa linaendelea kusimama na tunapata viongozi bora katika taifa letu la Tanzania hata wa kisiasa, basi nimeamua kutumia njia ya hard copy. Kwa hiyo nimeona unaweza ukafariki, kitabu bado kitaendelea kuwepo, maandishi huwa hayaondoki, lakini nakala za video, CD zinaweza kupotea, zikakolapsi, ukapoteza kompyuta na kadhalika, lakini ni ngumu sana kupoteza kitabu kama kitabu. Baada ya kusema hayo, niweze kusema kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika uzinduzi wa kitabu changu cha kwanza. Ninaamini Mungu atakutokea katika kitabu hiki. Kitabu hiki kina maswali mengi sana ambayo utapata majibu yake. Kwa mfano ni kwamba kiongozi anahitaji hekima zaidi kuliko awali wakati yeye sio kiongozi. Mfano Sulemani wakati sio kiongozi alikuwa na hekima ambayo ilikuwa tosherevu kwake, lakini ilifika wakati ambapo alipochaguliwa kuwa mfalme, basi alienda katika mlima wa Gibeoni kwenda kumwomba Mungu. Akasema kwamba ninaomba nijue namna ya kutoka na namna ya kuingia, lakini pia akaenda kuomba hekima. Sasa unaweza kujiuliza swali, kwa nini akuomba hekima kabla hajawa mfalme? Kwa hiyo katika safari yako ya kuendelea kukisoma hichi kitabu utaweza kupata majibu sahihi kwamba ni hekima ya namna gani ambayo kiongozi anahitaji kuwa nayo. Lakini swali lingine ambalo unaweza ukalipata kwamba kiongozi anahitaji pia kujua asili yake na kuweza kuondokana naye. Kwa hiyo ukimwona kiongozi ametoka katika kabila fulani, unaweza ukamtambua kutokana na sifa ya lile kabila. Kumbe ukiwa kiongozi unatakiwa uondokane kabisa na ile asili yako na uweze kuwa kiongozi bora na kuweza kuwafikia Watanzania wote. Lakini jambo lingine ambalo unaweza ukajifunza katika kitabu hichi ni kwamba uongozi unaanzia wapi na unatoka wapi. Kwa hiyo unaweza kupata majibu ya maswali yote haya. Lakini pia unaweza kupata majibu ya maswali kwamba je, Kiongozi anazaliwa au anatengenezwa? Kama anazaliwa, anazaliwa kwa namna gani? Ni tumbo lipi ambalo inatakiwa limzae kiongozi? Lakini pia kama anatengenezwa, ni nani ambaye inatakiwa mtengeneze? Utamjuaje mtu wa kumtengeneza ambaye inatakiwa awe kiongozi? Basi ninaweza kusema hayo yapo mengi sana, lakini ninapenda niweze kuishia hapo.
Asante sana mwandishi wetu wa kitabu kaka Joel Lwinga, ambaye ni mwalimu, ni mwinjilisti, lakini pia ni mwanafunzi. Kwa hiyo nafasi ulionayo sio kigezo cha wewe kutokuifikia jamii kwa kile ambacho unabarikiwa kukifanya. Karibu sana Agha Media, tunakupenda, tunakuthamini na tunakutakia kila la heri katika uzinduzi wa kitabu chako.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nasi, ni Agha Media TV, tunakukaribisha. Usichoke kusubscribe, comment, like na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu. Mungu awabariki sana, tunawatakia wakati mwema.